Mambo vipi? Uko poa? Mimi niko poa sababu Mungu ameniepusha na matatizo yote kadha kadha ambayo yananikuta, and of course yakija tena namuomba tena, alafu kisha yeye anafuta tena. Karibu sana Pazia TV, naitwa MC Peter Sawe, na kama unavyoona hapa nyuma niko kwenye bandari ya jijini Dar es Salaam. Yaani ukiangalia kwa nyuma vizuri utaona bandari kwa mbali kabisa, na nikimaliza hii interview hivi leo lazima nikatembelee bandari ya Dar es Salaam niangalie nini hasa kinajiri, lakini kubwa kuliko ni nimekuleta karibu kabisa na msanii anafahamika kama Obby Alpha. Pengine ushawahi kumsikia, lakini anafanya vizuri na wimbo wake wa gospel na unazidi kubariki maisha ya watu. Unafahamika kama Kaa Nami. Wimbo mzuri kabisa, it's a kind of a piano song na umekuwa na challenge kadha wa kadha na watu wamekuwa wakiufurahia sana wimbo huu. Sasa hivi leo naenda kukutanisha naye uweze kujua mambo mengi zaidi kuhusu yeye. Pengine hujawahi kumsikia popote pale, basi kaa karibu na sisi Pazia TV, Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Pazia TV, bila kusahau napatikana kama MC Peter Sawe, Instagram, Facebook, TikTok na Twitter. Nyuma ya kamera anaitwa Msomali Kid. Let's do this. Yes, kama nilivyokuambia hapo awali tumedondoka hadi Imagination Sound kwa Moko ambapo tumekuja kumpata Obby Alpha akiwa anaendelea na kazi zake za kawaida za kurekodi muziki. Obby Alpha, habari yako?
Salama kabisa, namshukuru Mungu.
Sasa unaendeleaje?
Endelea salama kabisa.
Yeah, hongera sana kwa kazi ambayo umeifanya. Tunaona kazi Mungu ambayo na kipawa ambacho Mungu amekiweka ndani yako.
Amen, amen, amen. Nashukuru sana.
Hivi mtu akikwambia kwamba ameokoka, picha yako kichwani inakuja picha gani?
Mtu aliyeokoka ni mtu aliyepona. Kwa hiyo kuokoka watu tumekuchukulia ni kama neno fulani kuwa labda mtu alikuwa labda haendi kanisani, sasa ameanza kwenda kanisani, amemkubali Bwana kuwa na mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo sisi tumekuita kuokoka kwa sababu huyo mtu moja kwa moja amechagua njia salama, kwa sababu njia hii ambayo sisi tumeamua kuipitia tunajua kuwa ni njia salama. Kwa hiyo ukiniambia kuokoka inatakiwa nini, najua unazungumzia kuokoka kwa namna ipi. Mtu akipona pia kwenye ajali ameokoka. Mtu pia akiomba kazi akapata, wengine wakakosa, huyo ameokoka. Kwa hiyo sijajua naizungumzia ipi.
Tukizungumzia sasa wokovu, mtu ambaye alikuwa anafanya mambo mabaya akaenda akaombewa pale madhabahuni, then akamkubali Bwana kuwa mwokozi wa maisha yake, hiyo unaitafsirije?
Hiyo ni huyo mtu sasa baada ya kumpokea Bwana kuwa Mwokozi na kiongozi wa maisha yake, inatakiwa akubali kuziacha njia zake zote mbaya na matendo yote ambayo alikuwa akiyafanya hapo nyuma. Huyo ninaweza nikamuita ameokoka. Lakini kuna wale ambao tunaita wanasali. Unaona, kuna mtu anakuja kanisani tunaabudu pamoja, lakini bado akitoka nje zile ratiba zake alizokuwa anazifanya mwanzo au ambazo anazifanya watu wengine wa mataifa bado anaendelea kuzifanya. Huyo ninaweza nikamuita mtu anayesali, mtu anayetambua uwepo wa Mungu lakini hajakubali kufuata kile Mungu ambacho anataka.
Hawa watu ambao unawasema ambao wanasali, unaamini Mungu anaweza kuwatumia kwa njia moja ama nyingine?
Mungu anaweza katumia, amesema anaweza katumia hata mawe kama sisi tusipofanya wajibu wetu. Kwa hiyo Mungu anaweza katumia mtu yoyote yule. Ndio.
Nikupongeze sana kwa kazi uliyoifanya. Nimeona Kanami, it's a good video umefanya, lakini pia ni audio nzuri pia.
Amen.
Numbers pia zinaongea YouTube. Kanami audio ina viewers zaidi ya 200,000.
Amen.
Video na viewers zaidi ya 100,000. Hongera sana. Kwako hii inakupa nguvu gani?
Kiukweli ninamshukuru sana Mungu kwa kile anachoendelea kukifanya kwenye huduma yangu, kwa sababu sikutegemea wala sikuwa nimeweka mategemeo yoyote kuwa labda nikitoa wimbo utafanya hivi na hivi na hivi. Mimi ninavyofanyaga kitu ninasema Mungu, mimi nimefanya, nimeishia hapa, basi ninatamani wewe ukafanye huko kote kuna kuendelea mbele. Kwa hiyo ni shauku yangu kuwa Mungu pia akafanye kama alivyofanya kwangu, pia akafanya na kwa wengine, kwa sababu tunahitaji ili neno la Mungu liendelee kusikika masikioni mwa watu, watu wawe na awareness ya kuwa Mungu anarudi. Unaona, nikizungumzia Kaa Nami ninazungumzia kuwa ni pale ambapo mtu amefika mwisho wa shida zake, amefika mwisho wa raha zake, naweza nikasema hivyo. Unaona, yani mwisho wa kila kitu, mwisho wa siku unahitaji tu Mungu akae na wewe, kwa sababu bila Mungu hakuna kitu chochote ambacho kitaendelea baada ya maisha haya. Na baada ya maisha haya ndo kutakuwa na maisha ya milele. Je, vipi kama nikaenjoy kwenye haya maisha alafu hayo maisha ya milele nikaja kuteseka? Kwa hiyo mwisho wa raha zote na mwisho wa tabu zote Tunahitaji kuwa Mungu akae na sisi, na Mungu akikaa na sisi basi atatuonyesha kuwa hii njia ni sahihi, hii sio sahihi, ikifanya hiki usifanye. Na hiyo nadhani ndio itakuwa njia nzuri zaidi.
Okay. Obby Alpha, muziki wa gospel sasa hivi unakuwa siku hadi siku. Na wewe pia umeingia kwenye muziki wa gospel, nikupe pongezi za dhati kwa hilo. Unahisi labda kuna ladha ambayo ilikuwa ina miss kwenye muziki wa gospel alafu wewe ndio umekuja umeileta hii ladha?
Hapana, sidhani. Sidhani kwa sababu unaona kuna wale ambao watamsifu kwa matari, kuna wale watamsifu kwa vinanda, kuna wale watamsifu kwa vinubi, kuna wale watamsifu kwa kucheza. Unaona, kuna wengine hawezi kuimba lakini akicheza tu kuna watu wanabarikiwa. Unaona, kuna mwingine akipiga piano ndo kuna watu wanabarikiwa. Unaona, kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kipya chochote zaidi tu ni kuwa Mungu anazidi kujifunua kwa namna tofauti tofauti. Mungu wetu sio yule ambaye tunamzoea kuwa Mungu anafanyaga kitu hiki hapa. Yaani Mungu anaweza kafanya kitu chochote kile kwa wakati wowote ule. Kwa hiyo ambacho anakifanya ni kuwa anaendana na muda. Unaona, anaangalia muda huu hapa watu wanafuatilia zaidi kitu fulani, basi na mimi inabidi nifanye kitu kwenye huu wakati ili niwakomboe watu wangu fulani. Unaona? Kama kwa mfano kipindi hiki hapa huwezi ukaniambia mimi niishi kama alivyokuwa anaishi Zakayo mtoza ushuru, nianze kunini vile.
Okay.
Unaona, yani kuna nyakati ambazo Mungu anafanya kitu kutokana na huo wakati. Unaona, Mungu wetu pia ni Mungu wa nyakati, Mungu wa majira.
Okay.
Na yeye anafanya pale tu ambapo anaamua kuwa mimi nataka sasa hivi nifanye.
Okay.
Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho kilikuwa kimemisi ambacho mimi ninakileta kipya, au labda kuna watu walikuwa hawajui basi mimi ndo nimekuja najua. Hapana, hapana, hapana. Kuna watu tupo tunaendelea kufanya, na ninatamani pia Mungu akaendelee pia kuleta watu wengine zaidi na zaidi ili tuwe wengi. Mwisho wa siku ufalme wa Mungu uzidi kuwa mkubwa.
Okay. Nimeangalia kwenye akaunti yako ya YouTube, Kanami ndo video na audio ambazo zimeenda kuliko nyimbo zako zote ambazo ushawahi kutoa.
Okay.
Na ulitegemea hili swala kwamba litakuja kutokea?
Hapana, sikulitegemea kiukweli kwa sababu wakati nina record huu wimbo, mimi nilikuwa nina record usiwe kwa mfumo ule pale, yani usikae kama ule umekaa mapiano kama kwaito hivi.
Fulani, yeah.
Sasa mimi nilikuwa nataka iwe kwaito kabisa, yani kwaito tu, alafu isiwe na zile rock drum zimepigwa pale. Kwa mimi nilikuwa nina expectation nyingine. Baada ya kumtumia producer zile vocal nilizokuwa nimezifanya, yeye akaupiga vile alivyokuwa ameupiga sasa huo ambao umetoka. Mimi alivyonitumia sikuwa nimeupenda kwa sababu nilichokuwa ninakipanga hakikuwa kimefanyika. Kwa hiyo nilichokuwa nimekifanya mimi nikasema huu wimbo hebu kwanza niuchukue, niupe muda. Nikauweka nikawa siusikilizi kabisa. Baada ya muda kidogo, bro ambaye ananisupport kwa sasa hivi akanitafuta akaniambia huu wimbo mimi natamani tuutoe. Nikawa mbishi kwa sababu sio kile ambacho mimi nilikuwa mpaka nikaanza kujilaumu kwa nini nilimtumia huu wimbo. Unaona, kwa nilikuwa ninajua basi kwanza kuna vitu abadilishe sijui nini, akasema hivyo hivyo ulivyo, unaona. Kwa mimi niliweka ile hali ya kutokuridhika mimi basi na wengine hawatoridhika hivyo hivyo, kwa sababu mimi tayari nilikuwa na expectations zangu. Baada ya muda akaniambia basi huu wimbo inabidi tuutoe na nini, tukaja tukaufanyia mpango, tukaja tukatoa audio. Hiyo audio sasa ilivyoanza kusambaa na nini ndo ikaanza kunipa nguvu kwa okay, hebu kwanza sasa na mimi niwe serious na hichi kitu, kwa sababu sikuwa nimepanga kuutoa kwenye hicho kipindi. Kwa hiyo ulikuwa umetoka kwa sababu tulikuwa kuna nyimbo tulikuwa tunatarajia itoke, alafu director akawa amechelewa kidogo, kwa tukasema hebu kwanza tutoe huu hapa alafu tuje tutoe ule. Kwa hiyo sikuwa nimepanga nitoe video. Kwa baada ya audio kutoka ndo ikatupa na nguvu zaidi ya kuja kufanya video.
Na wimbo ulikaa kapuni kwa muda gani kabla ya kutoa hata ile audio?
Wimbo umerekodiwa una kama miezi, yani umekaa kama miezi minne hivi au mitano.
Okay, toka.
Yani mpaka umekuja kutoka. Umekaa kama miezi minne au hivi au mitano ndani. Ndio.
Okay, na hii imekuchallenge kwa kiasi gani kwamba imejaribu kuchallenge sikio lako la muziki kuona labda maybe sikio langu la muziki haliko sawa kutokana na watu ambao wanataka niwe?
Kiukweli kabisa nilikuwa ninafikiria kitu changu ambacho nilikuwa ninatamani pia hata kingefanyika pia kingekuwa kizuri, lakini naona Mungu tu alikuwa ameruhusu hichi kitu kikafanyike baraka masikioni kwa watu na machoni pa watu kwa wakati kama huu. Kwa hiyo ndio maana kutoka kipindi kile ambavyo umerekodiwa, kwa sababu nilikuwa nasema tu ukishaisha tu kabisa inatakiwa utoke, lakini alivyonitumia producer nilichelewa sana mpaka kuja kumtumia bro kwa wimbo huo hapo sikiliza. Nilikuja nilichelewa sana. Kwa hiyo nadhani ulikuwa tu ni muda wake sahihi. Sidhani kama nilikuwa nimekuwa challenged kwa sababu naamini kuwa Mungu anaweza akafanya vitu vikubwa zaidi ya kile ambacho mimi nilikuwa ninakiwaza. Kwa hiyo Mungu atafanya zaidi.
Okay. Umekuwa sana ukilitaja neno bro bro bro. Huyu ni nani huyu?
Huyu kuna mtu ambaye aliona huduma ninayoifanya na akaona mzigo ndani yake kwa anaweza akanisupport, anaitwa Ganji Kindoo. Huyu amekuwa ni pila kwenye huduma yangu. Kwa hiyo naweza nikasema amekuwa ni gurudumu kwenye huduma yangu kwa sababu kwa sasa hivi kila kitu ambacho ninakifanya basi yeye yuko bega kwa bega na mimi. Nikitaka ni record wimbo basi ninaweza nikamwambia kwa ninatamani ni record wimbo. Tena ananiuliza huko na unawaza nini? Na nini kwa tunapanga mpango kuwa huu wimbo tu record tufanye nini na nini ili uwafikie watu. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko na biashara zake lakini ameamua kunisupport mimi kama mtumishi wa Mungu, na ninamuombea tu Mungu aendelee kumzidishia popote pale ambapo anatoa, azidi kuwasupport na wengine.
Unahisi kuna siku mtakuja kukorofishana ama kugombana labda?
Sidhani, sijafikiria kwa sababu kama nilivyosema ni mtu tu ana mambo yake anayafanya. Kwa hiyo amekuja kunisupport. Unaona? Hiyo sababu ya kukorofishana mimi ninaiombea isije kwa sababu lengo langu mimi ni kutengeneza amani. Sasa vipi kama mimi mtumishi wa Mungu tu nikaanza kutokuwa na amani na watu ambao wananizunguka? Ninawezaje nikawashawishi watu wengine wakatengeneza amani wakati mimi mwenyewe siwezi nikaitengeneza amani ya nyumbani kwangu?
Okay.
Kwa hiyo ninatamani Mungu tu aliepushie mbali kwa kutunza ushuhuda wa huduma aliyoiweka ndani yangu.
Yeah, wakati aliniambia kwamba kuna video mna shoot na director Hanscana. Okay, mzungumzie director Hanscana, mzungumzie director ambaye ni bora sasa hivi, speaking of Africa actually. Ukitaja top list ama A list ama director, huwezi acha kumtaja. Tell us our experience. Tell us your experience, I mean, ulioipata kutoka kwa director Hanscana.
Kwanza kabisa ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufanya naye video na ninamshukuru Mungu kwa sababu it was my prayer point kuwa ninatamani, yani toka niko Mbeya ninakuja Dar es Salaam, sikuwahi kufikiria kama Mungu anaweza kufanya hivi vitu. Yani mimi ninaweza nikamuencourage mtu mmoja ambaye ananisikiliza au ambaye ananitazama. Usije ukajiwekea mipaka wala usije ukampangia Mungu nini cha kufanya kwenye maisha yako, kwa sababu mimi ninapokuja huku Dar es Salaam kutoka Mbeya nilikuwa nimekuja sijui nitaanzaje kufanya kile Mungu ameweka ndani yangu. Ile ninaona tu mzigo, ninaona msukumo kuwa Mbeya itakuwa ni ngumu sana kukutana na watu wakubwa kama hivi wakina Hanscana tayari wana exposure, wanafahamiana na watu wengi. Nimekutana na wakina Bro Moko, nimekutana na watu wengi wakubwa ambao mimi nilikuwa yani nafikiria yani ninawezaje, yani nikifika namwambia nini, unaona?
Udhani kama utakutana nao.
Hata kutuma DM tu nilikuwa sijawahi kwa sababu DM zinakuwaga ni nyingi. Kwa nikimtumia mimi ataona tu ni wale wale.
Usumbufu wale.
Unaona? Ndio. Kwa sasa imekuwa ni kitu kikubwa sana kwenye huduma yangu. Mimi naweza nikamuencourage mtu mmoja, usikate tamaa wala usijiwekee mipaka. Fanya kile unahisi Mungu anakuambia ufanye kwenye maisha yako. Kwa hiyo nilifanya na ninaamini kuwa Mungu ataenda kufanya makubwa zaidi ya haya hapa. Experience imekuwa ni kubwa sana, ninamshukuru sana pia kwa moyo wake kwa sababu amekuwa very supportive, very humble, very, yani siwezi nikamuelezea vizuri, lakini Mungu amtunze na ninamshukuru Mungu kwa ajili yake.
Okay. Wanasema ma directors wakubwa kwa wasanii wa kawaida ama wasanii wa gospel kidogo wanachukulia vitu rahisi easy. Kwako wewe na Hanscana imekuwaje?
Hanscana nimeshinda naye toka asubuhi mpaka saa 3 usiku. Kwa hiyo angekuwa amechukulia hizi angeshuti kutoka ile asubuhi mpaka saa 6 hivi tungekuwa tayari tushamaliza.
Okay.
Na tumeshuti toka asubuhi mpaka usiku bado hajamaliza, kesho tunaenda tena kumalizia kushuti. Kwa hiyo mimi ninakiona kile kitu ambacho yeye anatamani kwenye music wa gospel. Kwa hiyo tulipokuwa location pia kuna vitu alikuwa anaviongea, nilikuwa mimi nimevikoti nikagundua kuwa anaelewa kuwa kuna gospel na anaelewa nini maana ya gospel. Kwa hiyo
Mfano wa kitu ambacho ulikiongea kikakufanya uquote.
kabisa wakati tunashuti akaja akaniambia mtumishi, huwage unakumbuka kutuwekea siti mbinguni.
Unaona?
Okay.
Akasema mimi ninafanya hivi, ninafanya kama charity. Siwezi nikamshuti muimbaji wa gospel kwa gharama zile ambazo ninamshutia muimbaji wa nyimbo za secular. Kwa hiyo hicho tu kwanza kikaanza kunipa shauku ya kumuuliza bro kwa hivi uliongea naye vipi na nini, lakini nitaongea naye, nitatamani nijue pia zaidi, lakini amekuwa very supportive na amekuwa ni mtu ambaye anani encourage sana kuwa unafanya vizuri sana, endelea, utafika mbali na nini. Kwa hiyo anaelewa ni nini maana ya Injili na ninajua Mungu atambariki kwa ile nguvu ambayo ameitumia kunisupport kabisa.
Okay. Yeah. Na speaking of audio, speaking of the audio recording umefanya na Moko na nimekuta hapo kwa Moko bado unafanya kazi. I hope so pia hiyo video ni audio ambayo umeifanya Moko, right?
Video ambayo audio ambayo amefanya Brother Moko, ipo nyingine haijatoka, lakini ipo nyingine amefanya anaitwa Mixing Doctor, ndio hiyo ambayo nilikuwa nina shoot na Anskana hii leo. Kwa hiyo kuna wimbo mwingine pia tutaurecord leo, Mungu akisaidia pia tutashoot na bro Anskana. Kwa hiyo ninatamani mwendelezo uwe mzuri, ninatamani iwe family, ninatamani Mungu akafanye tu vitu kutokana na hawa watu, kwa sababu mimi imekuwa ni ndoto yangu kufanya nao kazi na nimefanikiwa kufanya nao kazi, na ninaona kabisa ni watu ambao tunaweza tukafanya vitu vikawa vikubwa, injili ikazidi kusambaa kwenda mbali zaidi.
Okay, tunaamini Obby Alpha mpaka hapo ulipofika kuna baadhi ya matamasha mengi makubwa sana ambayo umealikwa ya gospel. Na tumeona pia hata kwenye YouTube account yako na kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali. Nataka kufahamu kitu kimoja tu kwa ambacho ukikuta kwenye event ambayo unaalikwa kinakukera.
Kwanza kabisa yani unaenda kwenye event hujapewa ratiba. Unaona inatakiwa tuwe tunajua kuwa ukienda kwenye event unajua kabisa mimi muda wangu inatakiwa muda fulani niwe tayari. Unauombea kabisa, unauweka wakfu kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu, ninatamani muda fulani ukanitumie mimi kama chombo chako. Yaani ninatamani huo muda Mungu kadedicate zaidi maisha yangu kwenye maisha ya watu wengine. Kwa hiyo ninatamani ukanitumie mimi kugusa maisha ya watu wengine. Mimi nitakapokuwa ninahudumu pale, ninatamani mimi nikakuhudumie wewe, alafu wewe ukaguse maisha ya watu wengine. Kwa hiyo usipokuwa na ratiba, yani huwa inakuwa kuna namna fulani inakuwa ina disappoint, kwa sababu
Au ndo zile unaenda mpaka unamuuliza nani MC, napanda saa ngapi, napanda saa ngapi?
alafu unamuuliza MC unashangaa na yeye hajui kwa
Obby Alpha au nani nani?
kumbe upo hapa kwenye list, hebu kwanza tuone niandike hapa nijue ninafanyaje. Unaona ina disappoint sana.
Okay, yeah.
Unashangaa unakuja kweli nafasi ipo na unakuja kuitwa muda ambao
Watumishi wako hoi yani.
yani huwezi hata ukawa na ile amani. Inatakiwa upande ukiwa unajua kabisa mimi muda wangu ni saa fulani na ninatamani nikafanye kitu fulani na kitu fulani. Kwa hiyo unajiandaa kabisa pia na maombi kwa Mungu, ninatamani muda fulani mimi nikatumike kama chombo chako.
Ishawahi kukutokea ukaita kwenye event ukapanga kwenye ratiba kila kitu then mwisho wa siku hukuimba?
Imeshawahi kutokea, ila hiyo kwanza tuiache. Ila kuna event nyingine ilishawahi kualikwa, ilikuwa ni kulikuwa kuna event imeandaliwa, alafu ni wanafanya na live recording pia. Kwa hiyo nikawa ninaulizia ratiba, kwa ratiba yangu ni lini, ratiba yangu ni saa ngapi, yani ni saa ngapi. Mwisho wa siku wakaja kunipa ratiba. Yani mimi nipo kwa fundi, ninachukua nguo ndo fundi yuko anamalizia kushona vishikizo pale. Alafu ndo napigiwa simu sasa, simu zinaanza kuwa nyingi kwa wakitoka hawa hapa anapanda mtumishi fulani ndo unafuata wewe. He, mimi niko kwa fundi ndo fundi anamalizia kushona vile vishikizo vya shati. Unaona ili ni disappoint sana. Yani ile siku siji kuisahau. Na kilikuwa ni kipindi kile na ndo niko naanza anza kidogo. Sasa hivi kidogo niko ninaanza bado, lakini kuna kaumbali fulani toka kipindi hicho hapo, kuna muda fulani umepita hapa katikati.
Okay, yeah.
Kwa hiyo na kuna sehemu nyingine pia nikaenda ndo ninafika ukumbini tu, alafu ndo nasikia MC kule ndo anaita Obby Alpha.
Ikabidi upande bei.
Yani wakati mimi ninafika sijajiandaa, sijatulia, na ulikuwa ni mwendo wa safari. Ilikuwa ni safari ndefu. Ilikuwa ni ibada imeandaliwa na mtumishi wa Mungu tu mkubwa. Kwa hiyo Natamani tu hivi vitu Mungu avirekebishe, na anaenda kuvirekebisha taratibu, kwa sababu kila kitu kinaenda kwa mchakato kabisa.
Okay. Yeah, kitu gani ambacho tunafahamu unakutana na watumishi kadha wa kadha. Kitu gani ambacho unaweza kukifanya mtumishi wewe kama uwezo hadi unaweza kumshusha labda hadhi labda utumishi na nini?
Hapana, mimi siwezi nikamshusha mtumishi hadhi, kwa sababu kuna vitu vingine Mungu anafanya anakuwa na makusudi yake. Kwa hiyo kuna kitu Mungu anaweza akakifanya kwa mtu wewe ukakiona kama ni kama vile Ayubu. Yaani unajua hadi watumishi walikuwa wameshamshusha hadhi kwa huyu atakuwa tayari ameshamtenda dhambi Mungu. Lakini hawakuwa sahihi. Kwa hiyo pito lolote lile ambalo analipitia mtumishi mwenzio usije ukamshusha hadhi, kwa sababu huwezi ukajua ni kipi Mungu anapanga baada ya hilo pito. Huwezi ukajua ni kipi Mungu anakusudia kwenye hilo pito. Unajua Mungu anaweza kumtumia hata mtumishi wa Mungu kusuffocate ili watu wengine waone na watu wengine waogope.
Waone.
Alafu mwisho wa siku yule mtu anapokuja kuinuliwa, ndo sisi sasa ambao tulikuwa tuna wadhi yake wale watu tunakuja kupata akili kwa okay, kumbe Mungu anaweza akafanya. Kuna wimbo wangu mmoja nimeimba kuwa najua unaweza kufanya maajabu zaidi yaliyoandikwa kwenye vitabu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu pengine unaweza kuona kuwa Ayubu alipitia kile pale, alafu mtumishi huyu hapa anapitia hiki, unasema lakini Ayubu alipitia kile, huyu mtumishi atakuwa kuna kitu tu amefanya, kuna dhambi amemtenda Mungu. Alafu Mungu kumbe sio Mungu yule wa kwenye kitabu. Mungu kila kitu, kila siku anabadilika, kila siku anabadilika. Kwa hiyo ukimhukumu mtumishi mwenzio, basi na wewe uwe tayari kuhukumiwa, kwa sababu kesho kesho kutwa Mungu anaweza akaamua kukutumia wewe kama mfano.
Okay. Obby Alpha, kama sasa hivi wewe sio mwimbaji, ungekuwa unafanya kazi gani ama ungekuwa ni nani?
Mimi kama sio mwimbaji basi sasa hivi sijajua ningekuwa wapi kwa kweli, kwa sababu nina sababu ya kumshukuru Mungu kwa kile alichokiweka ndani yangu. Nina sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu alipokiweka hakuishia tu kukiweka, akaweka na mapenzi, yani ya mimi kukipenda hicho kitu ninachokifanya. Kwa hiyo naamini tu Mungu kuna mahali angekuwa ameniweka ambapo angejua kabisa mimi ninastahili kuwa mahali hapo. Unaona, kwa hiyo pengine ningekuwa mfanya biashara, ningekuwa msomi sehemu fulani, ningekuwa ndio anasema kila kitu Mungu anakuwa tayari ashakipanga toka mwanzo. Kwa hiyo ningekuwa sio mwimbaji, sijajua ningekuwa ninafanya nini. Lakini nimesoma IFM pale, tax computation nimesoma IFM pale. Kwa hiyo pengine ningekuwa huko au pengine ningekuwa, yani sijajua tu Mungu angeniweka pa.
Okay, tax umesoma hadi level gani?
Nimesoma hadi diploma.
Okay. Ya, na kuna pito lolote gumu ambalo Obby Alpha katika kwenye ukuaji ya huduma yake ashawahi kulipitia mpaka sasa hivi amelikumbuka na pengine labda limemwachia doa kwa kiasi fulani japokuwa ashalisamehe?
Hapana, sidhani. Ila kuna kipindi hicho ambacho ninasoma, sababu iliyonifanya niishie diploma ni kuwa kulikuwa hamna mtu wa kuniendeleza. Yaani nilikuwa ninatamani kuendelea kusoma lakini kulikuwa hakuna mtu wa kuniendeleza. Kwa hiyo ninatamani hii pia ikawa inspiration kwa watu wengine kuwa ukishindwa kusoma sio kuwa maisha mengine hayataendelea.
Let's take it back a little bit. Zamani alikuwa anakusomesha nani kabla ya hapo?
Zamani alikuwa ananisomesha ni mama yangu.
Ikawaje sasa?
Mama yangu akashindwa kuendelea kwa sababu alipata pia naye matatizo. Yaani wakati mimi nipo huku chuo akaanza kuumwa na baba yangu yupo, lakini tuiachie hivyo. Lakini mama yangu ndo aliyekuwa anapambana kunisomesha na alipata matatizo naye pia alianza kuumwa, kwa hiyo ikawa ni ngumu sana pia kuprovide ada na matumizi mengine. Nikaanza kufanya mwenyewe sasa matumizi yangu na hizi ada, lakini ilikuwa ni ngumu sana, yani siwezi nikagawanya ratiba mbili alafu zote nikaweza kuzimudu. Nikawa ninafanya kazi kule Kigamboni ya kuchanganya zege ili niweze kujipatia mahitaji kama hela ya kuprint, sijui kazi, hela za nauli, hela za kula na nini, hela za nguo, lakini ilikuwa ni ngumu sana. Mpaka ikafika kipindi nilipomaliza tu diploma ni maisha mengine.
Na kuchanganya zege ulikuwa unafanya muda gani sasa, baada ya vipindi kuisha au ile asubuhi na mapema ile kabla hujaenda darasani?
Nilikuwa nikiamka asubuhi mpaka wale wenye site wakanikabidhi sasa site kwa mimi ndo niwe msimamizi. Kwa sababu nilikuwa ninaamka asubuhi ninaenda kumwagilia, tulikuwa tumeanza kujenga fence kwanza. Nilikuwa naenda kumwagilia fence ili Unajua ile asubuhi mkishajenga jenga na nini, naenda kumwagilia fence, naenda chuo. Nikirudi jioni tena namwagilia fence, naenda kusoma. Ikiamka asubuhi wakaanza kuniuliza hivi hauwezi ukachanganya wewe zege hapa? Sasa hiyo siku walikuwa wameniuliza, nilikuwa nimeenda jioni kwenda kumwagilia fence.
Fancy.
Ilikuwa kila siku nikimwagilia napewa 5,000. Na nikamwambia mimi ninaweza. Wakasema basi kesho njoo.
Kwa hiyo kwa siku una 10,000, yani asubuhi 5,000, jioni 5,000. Okay.
Lakini kwa maisha ya chuo hiyo ni hela ndogo.
Ndogo sana, huja print, hujala, nauli.
Yaani kuprint tu unaweza ukashangaa kwa siku 16,000 bado haujafanya nauli, bado haujala, hujafanya nini. Na waliponiuliza kesho yake nilikuwa sina vipindi chuo, kwa hiyo nikamwambia ninaweza, wakasema kesho njoo. Kwa hiyo nilipoanza tu kufanya ile kazi nikawa ninafanya, nilifanya hiyo kesho yake na siku kama tatu hivi mbele zilikuwa sio za vipindi nikafanya. Kwa hiyo ikafika kipindi sasa nikawa ninagawanya ratiba kwa vipindi ninavyokuanzia saa ngapi hadi saa ngapi. Nagawa muda wangu, nafanya kazi nani muda fulani, alafu muda fulani ninaenda chuo kwa sababu ilikuwa ni Kigamboni, navuka tu pantoni pale. Kwa hiyo ilikuwa sio mbali sana, lakini ilikuwa ni ngumu sana. Hiyo ni experience ambayo siwezi nikaisahau maishani mwangu.
Okay. Ya, na sasa ulivyoshindwa kusoma diploma ukabaki sasa kwenye kuchanganya zege au ilibidi sasa urudi nyumbani?
Kwa sababu mamangu alikuwa anaumwa ilinibidi nirudi nyumbani. Kwa hiyo nikatafuta nauli nikarudi zangu Mbeya. Huko nikaanza kupambana upya tena, nikaanza kupambania pia huduma, lakini nilipokuwa niko Mbeya nikawa naona kama siko comfortable, unaona kukaa Mbeya na watu walikuwa wananitafuta. Yaani mimi nilikuwa niko Mbeya lakini nyimbo zipo Dar es Salaam. Yaani mimi nipo Mbeya alafu nyimbo nazisikia. Kuna kule Mbeya na kule Mbeya nazisikia, lakini huku Dar es Salaam pia ninazisikia, na nilikuwa ninapigiwa sana kufanya interview za huku simu na nini. Lakini ninamshukuru Mungu alinipa kibali cha kuja Dar es Salaam. Ilikuwa nikaanza kuanza upya pia Dar es Salaam.
Experience yako sasa ya kuja Dar es Salaam upya ilikuwaje? Maana uliondoka huku ulikuwa huna chochote bila shaka, si ndio? Ehe, sasa ulikujaje Dar es Salaam tena?
Nilikaa Mbeya kama mwaka mmoja. Ndani ya mwaka mmoja nilikuwa nimepanga chumba, nilikuwa Mbeya huko.
Mbeya huko.
Nilikuwa nimepanga chumba, niko na kazi yangu nafanya, nilikuwa nauza zipu hizi za mgongoni za
Za magauni.
magauni.
Okay.
Ndio nilikuwa najumlisha, maana yake najumua huku shilingi elfu ngapi, kama 13,000 hivi, na nikizifikisha Mbeya najumlisha 15,000. Na kwa nikawa ninafanya hiyo kazi nikiwa kuna bro wangu anaitwa Johnson Nyangachika ndo ambaye alikuwa anafanya hiyo kazi. Kwa hiyo na yeye aliniachia kama ni muda tu kuwafanya kwa muda, alafu nikirudi nitaendelea na kazi yangu. Baadaye alivyorudi tukawa tunaendelea kufanya wote, lakini mimi sasa ndo nikawa ninapata hiyo shauku ya kuja huku Dar es Salaam. Sijui ninakuja kufanya nini, sijui nitaanzaje. Unaona, lakini Mungu ni mwema, nikatoka Mbeya nikaja huku Dar es Salaam, nikafikia pia kwenye chumba cha huyu huyu ndugu yangu anaitwa Johnson Nyangachika. Kilikuwa Tegeta pale. Kwa hiyo nimefika huku sijui ninakuja kufanya nini. Unaona, na huyo ndugu yangu alikuwa na kama miezi mitatu hivi ili aoe. Unaona, kwa hiyo nilikuwa na muda mfupi sana wa kujiandaa hapo, miezi mitatu da kufanya preparation, sio miezi mingi wala sio miezi michache.
Yeah.
Unaona? Mimi nilifika huku sijui nimekuja kufanya nini. Baadaye nikaanza kuuza uza pweza, nikauza uza, yani vilikuwa ni vitu vingi vingi. Mwisho wa siku kazi ambayo ilikuwa ni kubwa kwangu ikawa ni bodaboda. Nilikuwa ninafanya Bolt. Kwa nilikuwa ninafanya Bolt.
Okay. Na hiyo bodaboda sasa ni ya mtu, sio ya kwako mwenyewe, ni ya mtu yani.
Ilikuwa ni ya mkopo, nilienda kukopa yani. Nilienda kukopa pikipiki wakati sijui hata kuendesha yani. Ilikuwa ni experience ambayo siji kuisahau maishani mwangu.
Yaani ulikuwa una hela kiasi, sababu masharti ya mkopo yalikuwaje kwanza?
Masharti ya mkopo ni kuwa unaenda na shilingi 300,000, unaenda na barua za serikali za mitaa na TIN namba yako, unajiandikisha. Baada ya muda wanakupatia pikipiki, alafu unaanza kufanya marejesho ya shilingi kama 8,500 hivi kwa siku. Kwa hiyo ni ndani ya miezi 15.
Miezi 15 mwaka na
Ni kama 3,800,000 hivi au milioni 4 unarejesha.
unarejesha. Okay.
Kwa hiyo
Ukaenda ukachukua pikipiki.
nikaenda yani nilienda kulipia, alafu nikawa ninasubiri ile siku ya kuitwa kwenda kuchukua pikipiki. Siku ya kwenda kuitwa kuchukua pikipiki, nikaenda pale nikakabidhiwa pikipiki yangu, nikasaini pale na kila kitu na nikamaliza kila kitu. Sasa shida ikawa ni kuondoka pale.
Mwamba hujui kuendesha, unaondokaje?
Kwa sababu nilikuwa sijui kuendesha pikipiki.
Kwa hiyo ondoka tayari.
Wakuniambia hivyo. Mimi nilivyochukua funguo pale, wakaniambia basi pikipiki ndio hiyo hapo, isogeze pale nje ili wengine wa nani, ili wengine watolewe na wenyewe pikipiki zao. Kwa nikaisukuma hadi pale nje nikaipaki. Wakawa wananiuliza vipi mbona uondoki? Nikawa nawaambia kuna mtu niko namsubiri hapa. Kwa hiyo nikasubiri mpaka wakafunga saa 12, nikasubiri mpaka kama saa 7 usiku hivi. Yaani kutoka saa 4 asubuhi nikakaa mpaka saa 7 usiku. Nikasubiri watu wameondoka ondoka pale, ndo nikajaribu sasa na mimi.
Ndio mambo uwashe sasa.
Ndo nikajaribu kuwasha. Nikawasha, ikawaka, nikaanza kujitahidi hivyo hivyo, naendesha hapa na hapo, inazima hapa na hapo, lakini
Na hapo huna hata idea ya pikipiki.
sina idea, yani sikuwa nimewahi kuendesha pikipiki.
I say.
Kwa hiyo ndani ya hizo siku chache tu ninamshukuru Mungu niliweza kuendesha, na kilichonisaidia ni kuwa yani pale nimeenda kuchukua pikipiki nilikuwa sina hata 100. Ila kilichonisaidia ni kuwa ukichukua pikipiki walikuwa wanakupa ofa ya lita 5 za mafuta. Kwa hiyo zile lita 5 zilikuwa ni lita za mimi kujifunzia pikipiki.
Na hakuna mtu yote aliyekuelekeza.
Hakuna mtu ambaye amenifundisha. Kwa hiyo nilianza mwenyewe. Ninamshukuru tu Mungu aliondoa ile roho ya hofu ndani yangu na nikaamua tu kujiamini kufanya. Na ilikuwa ni hatari sana. Kiukweli ilikuwa ni hatari sana, lakini ninamshukuru Mungu aliondoa hiyo hatari na mambo mengine yakaenda.
Okay, na nimekuona na pikipiki bila shaka ndio hiyo ambayo unayo mpaka sasa hivi. Hiyo umeona nyingine sasa.
Hapana, hiyo ni kabisa, ndio.
Sasa na ukawa sasa interested sasa kuongeza na pikipiki nyingine bila shaka.
Hapana, sikuwa interested, ila nimeona ni kwa sababu ni usafiri wa rahisi zaidi hapa Dar es Salaam. Kwa mizunguko ya hapa Dar es Salaam nikiwa nina mizunguko ya haraka haraka kama hivyo, pikipiki ni rahisi zaidi.
Okay.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo na ile ikaenda wapi au ulirudishaga au uliuza?
Sikurudisha, ipo, kuna mtu yupo anafanyia kazi na anatupa marejesho.
Okay.
Ndio.
Yeah, okay. Nje ya mziki sasa Obby Alpha sasa anafanya kazi gani rasmi sasa?
Nje ya muziki Obby Alpha ni producer. Nje ya muziki pia Obby Alpha ni songwriter. Naweza nikasema mimi nje ya muziki ninafanya muziki.
Hamna biashara yoyote nyingine unaifanya?
Hakuna kitu kingine, kwa sababu hivi vilivyopo ni vitu vidogo vidogo ambavyo siwezi nikavi. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ni vitu ambavyo vinanikimu, lakini sijavitem sana, sijavipa muda sana kama nilivyoupa muda muziki. Ndo kama unaona kuanzia leo toka asubuhi mpaka sasa hivi niko kwenye interview ambayo inahusu pia huduma yangu hii ya muziki.
Okay.
Na nikitoka hapa pia ninaendelea kufanya muziki.
Okay.
Kwa hiyo pia kesho tena ratiba yote ni ya kufanya. Kwa hiyo unaona ni kitu ambacho nimekipa muda mwingi sana.
Mwingi.
Kwa hiyo ninaweza nikasema mimi nje ya muziki ninafanya muziki, lakini nina vitu tu vidogo vidogo ambavyo vinasababisha maisha yangu ya kawaida yanaenda.
Okay.
Ndio.
Sawa, pengine una neno lolote la kumwambia mtu ambaye yuko kwenye mazingira magumu, alafu yeye anaona kwamba he can't or she can't make it anymore?
Kiukweli mimi naweza nikamwambia kuwa ni bora hata umshukuru Mungu kwenye hicho ulicho nacho, kwa sababu kuna wengine wamekosa kabisa. Kwenye huo uhai ulionao, you better think, kwa sababu kuna mtu mwingine ana hela nyingi sana, lakini wamemwambia ana wiki 2 tu za kuishi, na zenyewe zinaweza zisifike. Kwa hiyo kwenye hicho kidogo ambacho umekipata, kuna mtu mwingine amekosa kabisa. Na wewe uliyekosa kabisa, kuna mtu mwingine anacho lakini amekosa zawadi ya uhai ulionayo wewe. Unaona? Kwa hiyo unaona mzunguko upo, ni kuwa Mungu anatamani tu yeye aendelee kuwa tegemeo la kwenye nyakati zote. Unaona? Yule mwenye pesa anamtegemea Mungu, na sisi ambao tunajitafuta tunamtegemea Mungu vile vile. Unaona? Kwa sababu yule mwenye pesa hata kama akiwa na pesa nyingi hawezi akafanya kitu chochote kile bila kumhusisha Mungu. Lakini hata kama hatomhusisha Mungu, lakini ikifika tu kile kipindi ambacho ameambiwa kuwa hiki ndo kipindi chako cha mwisho, basi ni lazima tu atamkumbuka Mungu. Kwa hiyo kwenye mtu yoyote yule ambaye anakata tamaa, mimi naweza nikamuencourage, kwa sababu mimi mwenyewe nimepita kwenye situation ngumu. Sijasema kuwa zimeisha, situation ngumu bado zinaendelea, lakini ninamuona Mungu akiendelea kunipambania, ninamuona Mungu akiendelea kufanya kwenye maisha yangu. Kwa hiyo Mungu yule yule ambaye anafanya kwenye maisha yangu, basi anaweza kufanya kwenye maisha ya mtu mwingine, na Mungu yule yule ambaye amefanya kwenye maisha ya tajiri mmoja ambaye unamuona, ambaye unatamani pengine ufike hapo mahali, ndo Mungu huyo huyo ambaye anaweza kufanya kwako. Kwa hiyo Natamani ni encourage mtu mmoja kuendelea tu kupambana, weka imani yako kwa Mungu, usikate tamaa, na kila kitu kina muda, amini zaidi kwenye muda.
Obby Alpha, application gani ni pendwa sana kwenye simu yako?
Nadhani ni Bible. Bible ni application ambayo naipenda sana, lakini my favorite part, yani my favorite app ni Tenzi. Mimi ninapenda sana Tenzi.
Kwa siku Bible unaweza ukaifungua mara ngapi? Kwa siku Bible unaweza ukaifungua mara ngapi?
Kwa siku Bible ya kwenye simu au ya kawaida?
Application kwenye simu.
Application ya kwenye simu. Application ya kwenye simu, kama siku ambayo siko busy, inaweza huwa sifungui mara nyingi, lakini nikifungua ninafungua, ninatulia muda mrefu. Ninatulia muda mrefu. Naweza nikaifungua, yani naweza nikafungua labda kwa siku nikafungua mara mbili, lakini ninatumia muda mrefu pia.
Ikawa application ambayo umeitumia muda mrefu kuliko application zingine.
Nimeitumia muda mrefu. Niliotumia muda mrefu zaidi nadhani ni Tenzi na Notebook, Tenzi Notebook, Tenzi Notebook.
Okay.
Yaani nikisema labda nitaje application 4 favorite.
Okay.
Tenzi, Notebook, alafu kuna ile sound record, Bible.
Okay.
Hizi nne kwa sababu nina record melodies, sound record, ninaandika vitu pia ninavyovitoa, kwa sababu mimi ninavyosoma Bible sisomi kama vile ninasoma kile kilichoandikwa, ila ninasoma nielewe kwenye maisha yangu hiki kitu kina relate vipi.
Impact.
Unaona? Kwa hiyo sijaweka huo mpaka wa kuwa Daudi akafanya hivi na hivi na hivi basi na sasa mimi sio Daudi. Kwa hiyo kwenye maisha yangu hii situation ya Daudi inahusika vipi kwenye maisha yangu? Unaona? Kwa hiyo hivyo ndio ambavyo mimi ninaisoma Bible. Unaona, siku moja nilikuwa ninaongea na mama yangu, akaniambia ninampenda sana Mungu wako. Ili
Mungu yupi?
nikamuuliza mbona mimi Mungu ambaye ninamwabudu ndo Mungu huyo huyo? Akasema hapana, kwa sababu mimi ninaona kati ya ndugu zangu mimi wote yani sisi tupo watano kwa mama yangu. Kati ya wote watano mimi wala sijawahi kupata kesi kwanza, kesi ile ambayo ikanifanya kabisa watu waone huyu ana kesi, au kupata zile kashikashi za kuwa Obby msumbufu iko hivi na hivi, hapana. Alafu pia nikitaka nifanye kitu hata kama kitachelewa, lakini lazima kije tu kitimie. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu ameruhusu hichi kitu kionekane kwangu kwa muda huu hapa. Sikuweza kumuelewa vizuri mama yangu, ila yani kila siku akinipigia anasema yani huyo Mungu wako huyo mimi ninamtaka sana. Kwa hiyo vile ambavyo mimi ninaisoma Bible, siisomi kama situation ya mtu fulani. Ninaisoma alafu ninatamani pia ihusiane na situation yangu.
Okay. Yeah, kwa wale ambao application zenu pendwa ni Instagram, Facebook na Twitter, naamini kuna kitu ambacho mmejifunza kutoka kwa Obby Alpha. Yeye, Bible, Tenzi, Notebook, Sound Recorder ndio application zake pendwa. Obby Alpha, upande wako sasa wa mahusiano ukoje?
Upande wangu wa mahusiano,
Ya kwako wewe na mpenziwe,
wapenzi ni wengi sana.
girlfriend wako basi. Mbona unakwepa mzee, unakaza fuvu.
My girlfriends wapo ni wengi.
Mchumba wako actually.
Mchumba bado. Mchumba bado. Na mimi
Na umaarufu ule upata hapa katikati kule Obby Alpha.
ndo yule mtu nitawahi sana kuoa kwa sababu ninaelewa.
Unaikwepa dhambi ya uzinzi.
Yaani ukitaka yani njia rahisi ya kuushinda mwili ni kuutiisha. Kwa hiyo mwili ndo kitu ambacho kinaweza kikatufanya watu wengi tuwe tunazidi kumkosea Mungu kila siku. Yaani mwili tu, mwili unahitaji kuwa satisfied kila muda. Ukiangalia chakula ni mwili, sijui magonjwa mwili, tamaa mwili, yani vitu vingi vinavyofanya sisi tumkosee Mungu ni mwili. Kwa hiyo ndio. Kwa hiyo
Kwa hiyo lakini si wanakuja wana DM wanazama nini?
sasa hao huwezi ukawazuia kakaangu. Hao huwezi ukawazuia, na kila mtu ana haki ya kuongea kile ambacho anajisikia moyoni mwake, na mimi ninawaruhusu tu. Mimi ninawaruhusu kwa sababu kanuni kubwa ya Mungu ni upendo. Sasa ukiwa unakataza watu wasikupende,
Inabidi wakupende tu.
kwanza ukiona watu hawakupendi inatakiwa unajiuliza umemkosea wapi Mungu. Kwa sababu kanuni kubwa ya Mungu ni upendo. Mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Sasa watu wakiwa hawakupendi bro, inatakiwa uwe Unajiuliza mara mbili mbili.
Na mwanangu anaitwa Jafe anasemaga ni wakizamaga kwake di mwanaogopa. Sasa wewe waga unachukaga nani hatua gani baada ya wakishazama na nini, wakishaanza mambo yao na nini, unawaacha hivyo hivyo ama inakuwaje?
Kiukweli inatakiwa unamwangalia mtu amekujaje, kwa sababu kila mtu anakuja. Mwingine atakuja kipendwa, kwa hiyo inatakiwa uende naye kipendwa na nini. Yule ambaye atakuja kidunia, basi inatakiwa umuelekeze vizuri wewe ulivyo na nini. Lakini mtu yoyote ili akuheshimu inatakiwa uongee naye tofauti na kile alichokuwa anakifikiria. Unajua watu wametuweka sisi waimbaji wa nyimbo za Injili kuwa ni watu fulani ambao tunapenda sana tamaa za wanawake. Kwa hiyo anapokuja anajua tu huyu naye si ni wale wale. Kwa hiyo inatakiwa umtoe kwenye huo mstari, ajue wewe ni mtu wa aina gani. Na kujua wewe kwenye ni mtu wa aina gani kwenye vile vitu tu ambavyo utamuelekeza, the way ambavyo utampa elimu yako pia. Unaona, kwa sababu mwingine anakuja anakuandikia vitu vya ajabu, ni uwezo ukavisema kidogo, ila anakuandikia vitu yani yeye yuko direct kabisa, yuko sehemu fulani hiki na hiki.
Bwana Obby hiki na hiki na hiki mimi.
Kwa hiyo inatakiwa uwe na hekima nzuri pia.
Inabidi sasa itafika muda labda Obby utakuwa na mtu ambaye atakuwa PS wako kwenye masuala ya mitandao ya kijamii.
La, yawezekana, lakini sidhani kama nitakuwa mgumu kiasi hicho.
Sawa, tunahama sasa hivi tunaenda kwenye tricky question Mr. Obby. Luka 6:38 kuna neno ambalo hata kwenye nyimbo ya Christina Shusho imeimba kwamba kwa kipimo cha kusukwasukwa kujaa hata kumwagika. Hilo neno kusukwasukwa lina maana gani?
Kiukweli kabisa siwezi nikaelezea kama vile ambavyo pengine mtu mwingine anaweza akaelewa. Mimi nitaelezea vile ambavyo ninaeleza. Imeandikwaje kuanzia hapo mwanzoni?
Neno ambalo nilitaka uelezee ni kusukwasukwa, ila ukisoma mstari mzima ni kwamba ni Bwana atakubariki kwa kiwango cha kujaa kipimo la kusukwasukwa.
Ni mimi ninachoelewa ni kuwa Mungu anaweza kuna mstari mimi ambao nimeusema unasema, najua unaweza kufanya ya ajabu zaidi ya yaliyoandikwa kwenye vitabu. Unaona, Mungu anaweza kafanya vitu ambavyo wewe unaweza usielewe. Mungu anaweza akatumia hata njia ambazo wewe unaweza usielewe. Kwa hiyo wewe ambavyo unafikiria kuwa mimi mlango wangu ni huu hapa, Mungu anaweza katumia mlango mwingine kabisa kukubariki. Unaona, sisi tunawekaga sana matumaini kwa watu. Unaweza ukaweka matumaini kwa mimi mtu fulani nikiwa na shida ndo mtu ambaye ninaweza nikamtafuta ili anisaidie au anivushe kwenye kipengele fulani. Lakini baada ya muda Mungu anamuondoa huyo mtu. Na njia ya kumuondoa ni kuwa wewe tumaini lako libaki tu kwake. Kwa hiyo njia hiyo ambayo anaisema Mungu kuwa atakubariki kwa kadri ya utukufu wake kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Yani baraka zake ni baraka ambazo zikianza kuja basi hazina kikomo. Yani Mungu akianza kukubariki, yani hana ile formula kwa nikimbariki huyu kidogo basi nitaacha nitaenda kumbariki na huyu. Hapana. Anaweza kukubariki wewe kwa lengo la kukufanya wewe uwe ushuhuda pia kwa watu wengine, watu wajifunze kitu kutoka kwako. Kwa sababu hata Ayubu pia alipomaliza majaribu yake alikuja kuwa tajiri maradufu zaidi hata alivyokuwa. Kwa hiyo pale naweza nikasema Ayubu alisukwasukwa hata kumwagika, kwa sababu walikuja watu ambao walimtajirisha Ayubu ni wale ndugu zake ambao mwanzo alipokuwa anateseka walikuwa kama hawapo. Unaona? Kwa hiyo wale wale walipeleka dinari na vipande vya fedha. Na kila kipande cha fedha tuseme kwa kipindi hiko kilikuwa ni kama milioni 100. Unaona? Kwa hiyo walikuja ndugu zake kama 100 hivi. Sasa milioni 100 mara 100 na utajiri aliokuwa nao Ayubu mwanzo, nadhani unaweza kaona utofauti. Unaweza kaona utofauti kabisa kati ya hapo. Kwa mwanzo Bwana alimbariki kwa kadri ya utajiri wake, lakini baadaye akaja kuzidishia kuwa alimpima kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa.
Hata kumwagika.
Kwa hiyo Ayubu utajiri aliokuwa nao mwanzo ulizidishwa zaidi hata ya ulivyokuwa, lakini ndio yule yule ambaye watu walikuwa wanamdhihaki hapo mwanzo.
Okay.
Kwa hiyo mimi naweza nikaielezea kwa design hiyo.
Okay, kwenye Biblia Esther unamkumbuka kwa tukio gani?
Esther alikuwa ni mwanamke. Nimesahau kidogo story yake, ila alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ni vessel ya Mungu. Naweza nikazungumza hivyo.
Verse ukimaanisha kwa Kiswahili?
Alikuwa ni chombo cha Mungu. Alitumika na Mungu pia kwenye Bible.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kuna vitu vichache hapa nitakutajia kama vinne, then utachagua upande wako mmoja. iPad au laptop?
iPad.
Earphone, AirPods?
Earphone.
Gari manual gear ama automatic?
Automatic.
Kwa hiyo umesema haraka sana hii mzee. Bodaboda ilikutesa nini kupiga zile?
Kwa sababu tukianza hapo mwanzoni umesema iPad au
iPad au laptop?
hapo ni iPad.
Sasa ndo nashangaa hapo kwenye manual automatic umekimbilia mapema sana automatic. Unaanza zile nani za nani zile.
No, ni kawaida kabisa, ni kawaida kabisa.
Okay. Audiobook ama kitabu?
Hiyo audiobook sijaijua kwa kweli.
Okay, vile vitabu ambavyo huwa kuna applications siku hizi ambazo unaweza ukasoma kwa kutumia audios. Labda kitabu kinamhusu Obby Alpha, ameandika kitabu chake labda cha jina la Kaa Nami.
Hiyo ni nzuri zaidi sasa.
Hivyo.
Hiyo audiobook nimeshaelewa kuna nilishai pia kutaka kutengeneza, ila mimi nilikuwa natamani niweke kwenye flash, nilikuwa natamani nitengeneze documentary ya kwangu. Kwa hiyo nadhani nitakuwa nimeanza kukuelewa zaidi.
Yeah.
Hata kwenye tenzi hiyo ipo.
Okay. Bana, fresh sana. Thank you for your time, brother. Nilikuwa na Obby Alpha. Sasa hivi wimbo ambao unafahamika zaidi kwake ni Kaa Nami. Kwa hiyo kama bado huja stream ama hujaangalia huo wimbo, unaweza ukaingia kwenye YouTube account, audiobook, Audiomack, Boomplay kwa jina hilo hilo Obby Alpha Kaa Nami, unapata wimbo huo huo. Mimi naitwa Peter Sare, Instagram, Facebook, TikTok na Twitter unanipata kama MC Peter Sare. This is Pazia TV. See you next time.